Kutoka katika neno la Mungu unaopelekea aina na mfumo wa maisha ya mtu wa imani au mwamini. Imani ni usahihi wa mambo kutoka katika neno la Mungu. Usahihi wa mambo, huo usahihi sio usahihi wa wataalamu wa afya, sio usahihi wa watu wanavyosema uzoefu wao, ni usahihi ambao umeupata kutoka katika nini? Neno la Mungu. Ili kitu kiitwe imani lazima kiwe ni neno la Mungu ndio limesema iko hivyo. Neno la Mungu lishasema iko hivi, hiyo na ukakubaliana na hicho ambacho neno limesema, basi unasema wewe ni mtu wa nini? Wa imani. Imani si imani mpaka imetokana na nini? Na neno. Kwa hiyo imani ni nini? Ni usahihi wa mambo kutoka katika neno la Mungu unaopelekea mfumo wa maisha ya mtu wa imani au mwamini. Kwa hiyo maana yake, kwa mfano mimi unanisikia sasa, siwezi kuwa mgonjwa, sio kwa sababu eti nasema aisa najitahidi ana imani kali. No, ni kwa sababu kuna vitu navifahamu, nimeviona kwenye neno, nimeviishi kwa miaka 12, vimefanya kazi tangu mara ya mwisho kuumwa mimi, yani kuumwa kabisa ikaonekana na mimi nimeumwa around, sijaingia hata darasani, ilikuwa 2009 mara ya mwisho, miaka 12 iliyopita. Yaani hiyo ndo mara ya mwisho. Tena nilikuwa nimeumwa ugonjwa unaitwa red eyes, ile ya macho mekundu ile. Tulikuwa chuo pale DIT, ndo ule ugonjwa ulikuwa unakujaga mara moja kwa mwaka. Nikaumwa macho mekundu, kwa hiyo kuingia darasani huwezi, kuna matongotongo, macho ni yana mazito ile. Ndo ugonjwa wa mwisho kuumwa duniani. Sitaumwa ugonjwa wote duniani tena, ukiondoa huo. Wakati huo ilikuwa ni ujinga, ujinga uliniponza. Ewe mjinga, acha ujinga ukaishi. Kwa hiyo hiyo iliniponza. Lakini sasa nilipokuja kujua kuhusu afya ya kiungu kwa kuvisoma vitabu vya Kenneth Hagin. Kenneth E. Hagin ana vitabu, anazungumzia afya ya kiungu sana. Anazungumzia imani kwa ajili ya afya, kuishi mbali na magonjwa, kushinda magonjwa. Kenneth Hagin. Vipo vitabu vya Kiswahili vingi, tule tudogo tudogo twingi. Unaweza tena ni bei ndogo, 1500, 1000, nafikiri 1000. 1000 moja kwa kitabu kama. Kwa hiyo unaweza ukawa na vitabu 20 tu Kenneth Hagin. Yule ndo, yani kama unataka kukua kwenye imani, yule ndo baba wa imani sasa. Nikaanza kuyasikiliza na kuyafuatilia masomo ya David Oyedepo na vitabu vyake. Umo nako nikakuta naye kumbe ni mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kuona wale watu wawili, baadaye nikaja nikapata vitabu na video za Pastor Chris, naye ni mtu wa imani kwenye eneo la afya, afya ya kiungu, divine health, uzima wa Mungu unakaa ndani yangu. Baada ya kuona wale watu watatu, Kenneth Hagin, David Oyedepo na Pastor Chris Oyakhilome, Pastor Chris. Hao watu watatu ndo walinisaidia kujenga imani yangu kwenye eneo la kutoumwa kabisa. Sasa ukisema kama nafikiri ni utani, ni miaka 12 imepita. Sasa nikuulize swali rahisi. Miaka 12 nilikuwa naishi mbinguni au nakaa hapa hapa? Si hapa kwenye vumbi nakaa. Hapa hapa ambapo kuna magonjwa mengi mengi ambayo huyaoni kwa macho, vimelea kila siku tunakutana navyo. Lakini kwa miaka 12 nimeishi kwenye afya kwa sababu ya nilichojifunza, kwa sababu neno la Mungu linafanya kazi. Kwa hiyo sio kasema tu Mungu anamlinda huyo jamani. Ndio Mungu anamlinda mwenye neno lake. Kwa sababu Mungu analiangalia neno ili apate kulitimiza. Una neno ana cha kuangalia. Kwa hiyo imani nilionayo kwa kwenye neno la afya sio kwa sababu eti uwe makini wewe. Sio kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya ninachokijua katika neno. Ule msimamo kwenye eneo la afya nilionao, au kuanza wakati wa corona kwamba corona tuchanji. Yani mimi nilikuwa hivyo kwa sababu ugonjwa mwingine wote umefeli. Na kuna magonjwa mengine ni hatari kuliko hata corona. Sijapiga goti. Nipige goti kwenye ugonjwa ambao tangawizi inaweza, limao inaweza, mazoezi na kula vizuri inaweza, kunawa mikono wewe. Unaniambia nini? Halo? Naongea na mtu. Nina imani kuhusu ulinzi wa Mungu kwa ajili ya uhai wangu na maisha yangu ambayo nimeijenga kutoka katika neno. Nimejua Mungu mwenyewe ananilinda. Yaani ili imani yangu kwenye eneo la ulinzi imejengwa kwa sababu ya kujua vingi. Kwa mfano, nilijua Mungu mwenyewe Anamlinda mtu. Mungu, yani Mungu, achana malaika, achana na Yesu, achana na nani? Yani Mungu Baba, mbali ya majukumu mengi anafuatia dunia nzima inaelekea wapi, nani anafanya nini kila sekunde, lakini wakati huo ana muda tena wa kulinda watu.
Amen.
Sasa nilipojua nikasema, ukisikia mimi nasema siogopi lolote, siogopi yeyote wala chochote, siogopi bunduki, siogopi risasi, siogopi bomu, sio kwa sababu havipo, sio kwa sababu sina sehemu ya ubinadamu, sio kwa sababu sina damu nyekundu, ni kwa sababu ya ninachokijua katika neno.
Mm.
Kwa mfano, ninajua Mungu analinda watu. Mungu kama Mungu, kunasema amejikomiti ya kwamba atalinda watu. Kwa mfano, Zaburi ya 121, maandiko yanasema Bwana atakulinda na mabaya yote tangu sasa na hata milele. Yaani na huko, yani maana yake hata tukiwa tumeshatoka duniani ataendelea kutulinda.
Haleluya.
Anatulinda sasa, anatulinda sasa. Kwa hiyo kwenye maisha haya na hatari zote zilizoko, Mungu amejikomiti kulinda watu. Hivi Mungu anazidiwa na komando yote kwenye kulinda? Komando akigeukia upande huu ya nyuma hawezi akayaona, itabidi ageuke tena huko wakati amewapa mgongo hapo.
Mm.
Mungu anaona kila mahali, kila sehemu, kila kabla tatizo halijaja Mungu ameshaona, kabla shida haijaja Mungu ameshaona. Ni muamini nani sasa?
Haleluya.
Maandiko yanaonyesha Mungu atanilinda. Mungu ni mlinzi. Maandiko yanasema asisinzie yeye akulindaye. Mungu anajielezea, anasema kama vile milima inavyoizunguka Yerusalemu. Inavyoizunguka Yerusalemu, maana haijaacha sehemu wazi. Ndivyo Bwana anavyowazunguka wale wamchao.
Amcha.
Ndivyo Bwana, sio shetani, sio malaika, sio malaika Mikaeli. Bwana yule yule boss, the big boss, anawazunguka wamchao. Ndivyo Bwana anavyowazunguka. Sema Bwana, sema yule mzee wa siku, sema aliyeanzisha maisha, sema anayejua kila kitu, anayeona yaliyoko na yanayokuja, anawazunguka wale wamchao. Sasa utaniambia nini nikuelewe kwamba mimi niko hatarini? Kuwa hatarini niendapo Mungu anioni tena.
Okay.
Nimepoteza mahusiano na Mungu, hapo nipo hatarini kweli, kwa sababu Mungu hanioni.
Sawa.
Mungu rada imenipoteza, siko kwenye mitambo ya Mungu, hainioni tena.
Mm.
Lakini kama siko dhambi, naishi maisha matakatifu, nimenyosha rura, uso wa Bwana unanielekea kila muda.
Masakabaya.
Kila sekunde yangu inahesabiwa na mbingu.
Mm.
Kila hatua yangu, kabla sijafika kwenye tatizo, Mungu anaweza akasababisha simu iite nipokelee pembeni, kumbe ili apite mwingine afe.
Sawa.
Ila kwa sababu hatujui kiasisi, kwa sababu hatupendi neno, hatukai na neno mno, na tukiona tunafikiri kwamba ni maandishi tu, hatuamini. Kwa matokeo yake tunakuwa ni watu ambao wamejaa woga, mashaka. Ukisikia oh, tumekwisha jamani, corona inaua vibaya. Unasema corona inaua vibaya. Nasikia mapafu yanakuwa yanawaka, mapafu yanakuwa yanawaka. Anayeongea ni mpumbavu mmoja ambaye ameshaliasi neno. Yeye ameshaamua kutomwangalia Mungu tena, ametoa macho kwa Mungu. Mwache.
Sawa kabisa.
Umenisikia vizuri? Sasa huo ni mfano kwamba Mungu analinda watu. Na maandiko ni mengi yanayothibitisha kwamba Mungu analinda watu. Mungu analinda watu. Zaburi ya 91 ni mfano hai pia. Maandiko kabla ya kule kuagizia malaika huku mwanzoni, maandiko yanasema atakufunika kwa manyoya yake na chini ya mbawa zake. Yaani Mungu atafanya kama kuku. Kifaranga anayeliwa na mwewe ni mwenye kielele cha kujitoa chini ya mbawa za mama yake.
Sawa kabisa.
Zaburi 91 mstari wa 3 maandiko yanasema kabisa Bwana atakuokoa na mtego wa nani? Kwa kuwa yeye Bwana atakuokoa na mtego wa mwindaji. Subiri kidogo. Mwindaji huwa amwambii mnyama na kwenda kutegea eneo fulani. Kwa maana yake uhitaji taarifa za adui zako ili uwe salama.
Amen.
Unahitaji taarifa za anayekulinda asiyesinzia wala kulala. Kwa hiyo Biblia inasema nitakuokoa na mtego. Kwa hiyo hata iwe ni sumu imewekwa kwenye kikombe, iwe ni nini, iwe ni sio kazi yako kujua sana. Angalia asilimia kwa wanaokufa ni watu ambao walikuwa na watu wa kuwasaidia hata kuonja sumu, ndio wanaokufa. Kabla sijawahi kukula kwanza wewe robo saa nione. Kumbe sumu yenyewe ni ya kuwa baada ya miezi 7 au mwaka, miaka miwili. Ndio amekula atakufa na yeye kwa muda na utakufa. Kwa hiyo utasave. Na nisikia kusema?
Amen.
Sasa nisikilize vizuri. Mungu analinda kwa mujibu wa Zaburi ya ngapi? 91. Atakulinda na mtego wa mwindaji. Maana yake mwindaji atakuwa amesema, yaani piga ua, lazima leo atapita hapa.
Mungu atajua atakavyofanya. Unaweza ukapita na usifiatuke, umeshapita, atakayefuata nyuma yako ndio unafiatuka sasa. Anaingia mwingine mahali pako. Hivi unaelewa maana mtego wa mwindaji? Mwindaji hafanyi makosa, anajua anachofanya. Lakini bado Mungu anasema atakulinda na mtego wa mwindaji. Sasa ukishajua Mungu anaweza akafanya haya, Mungu na ubizi wake bado kuna muda wa kulinda watu wake kiasi hiki. Wewe unaogopa nini? Una mashaka gani? Una hofu gani? Haya, kingine ambacho kinaweza kusababisha mtu apate madhara wakati ana Mungu ni endapo atatilia mashaka uwezo wa Mungu kumlinda, afikiri atafute njia zake mwenyewe. Kuku, vifaranga vya kuku vinaliwa kwa sababu ya kiherehere. Kakisikia mwewe kule juu, kanaingia huku. Mwewe akiendelea kusukia pale anapiga makelele, kanaingiwa na hofu, kanajitoa kenyewe chini ya nini? Ya mabawa ya mama. Kumbe kangeli mute tu. Mwewe angesema ayatoke haya mavifaranga yaache tu. Acha nikaangalie wengine watakaotoka. Ila kakitoka tu kwa kelele cha kutaka kukimbilia bandani ndio kanazolewa sasa. Si nyie mmefuga kuku mmeona? Ila kale kanapotulia chini ya mbawa za mama, hakuna mama ndo anakuwa anafoka. Mpaka mwisho wa siku mwewe inabidi aondoke, sio? Mwewe hawezi kumbeba mama. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa sababu ameatamia watoto, basi na watoto nao wataendelea kuwa nini? Kadhalika shetani hawezi kumgusa Mungu. Imradi umekaa ndani ya Mungu na hujajitoa nje ya uwepo wa Mungu, utakuwa salama.
Amen.
Ni rahisi hivyo. Nyie ndio mnayofanya maisha yanakuwa magumu. Mnaanza kuweka tumaini lenu kwenye chanjo za hela. Watu wanafanya biashara kwa kutumia uhai wako. Akikuchoma leo hiyo chanjo, baada ya muda kirusi kimebadilika, uwezi, kinga yako imeshadhoofika, inahitaji tena uchome booster. Kirusi kibadilika, inabidi uko hatarini tena, inabidi kuchoma ya tatu, utachoma hata 100. Kati ya vitu vinavyosababisha, kwa mfano mimi binafsi siwezi kubali kuchanjwa, ni kwa sababu ukishachanjwa wewe hautaweza kusimama dhidi ya corona milele ikibadilika. Inabidi tena wewe uishi kwa kuchoma. Kwa kuchoma. Hivi wanaokusaidia watakusaidia kila kirusi kibadilika. Itafika mahali itabidi wewe mwenyewe unakwenda kununua dozi ya booster. Nichomeni nisife. Kwa sababu tangia mwanzo hofu yako ilikuwa ni kufa. Ingekuwa ni kwamba ukishachoma moja ndio kwa heri kama surua, ningekwenda. Lakini ukichoma umechezea kinga ya mwili. Umekingwa na kimoja kibadilika tu. Na vimeshabadilika sijui karibu vitatu sasa. Nilisoma kale kama makadirio yao kubadilika, vinatarajiwa kubadilika mpaka 2023. Wewe jifanye unakwenda na kielele chako sasa. Unafikiri kuna mtu ambaye anapingana na afya? Afya ni ya muhimu, tunaamini kabisa. Kuna mambo mangapi ambayo madaktari wametusaidia? Hakuna ambaye ni adui wa daktari. Tunaelewa yako mambo mengi ambayo hata tusipoyaombea daktari anayatatua ndani ya muda mchache. Mara nyingi madaktari tena wao ndio wanatuletea wale waliowashinda, wanaambia nenda kwenye maombi. Kwa hiyo sisi sio maadui wa madaktari, madaktari sio maadui zetu.
Amen.
Lakini kuna vitu vingine haviingii akilini.
Sawa kabisa.
Yaani wewe kazi mojawapo ya chanjo ni kukinga. Chanjo inaitwa kinga. Sasa wewe unachoma chanjo. Chanjo badala ya kukinga unaweza ukaambukizwa. Yaani haya, wewe ukishachanjwa bado una uwezo wa kubeba vidudu ukawapelekea wengine. Sasa vya nini? Ukichanjwa lazima uendelee kujifunika mdomo na pua. Vya nini? Eti hoja zao. Kama umechanjwa ugonjwa ukija haukutesi sana. Yaani hautaugua ile ya kuteseka kama wengine wasiochanjwa. Jamani, tuache uongo. Tuache uongo. Mimi nilisoma mwezi wa 7 kirusi Delta kilikuwa Uingereza. Walikufa watu 256. Tena hiyo habari iliripotiwa na DW. Hata sasa hivi ukitaka DW unaweza ukaenda ukasoma. Watu 250 na ngapi? Wameuawa na kirusi gani? Delta. Kirusi kimebadilika kawa Delta. Au wameshachoma chanjo mbili. Kule Uingereza wanachoma AstraZeneca mbili. Watu 256 walikufa. Na sio kwamba hao ndio peke yao, hao ni wakati wimbi limeanza. Sasa sijajua liliendelea mpaka wapi. Katika hao waliokuwa wamechoma chanjo mbili zote full dose na bado wakafa walikuwa watu 116. 116 kati ya 256. Kwa mimi nilisoma hesabu nikiweka 116 chini ya 256 mara 100 ni asilimia 44.7. Yaani maana yake sasa na mimi nimesoma hesabu kuna kitu kinaitwa ukali, hakuna mtu 0.7, 0.7 sio hakuna mtu kipande. Kwa hiyo ikishavuka 0.5 tunahesabu ni moja.
Kwa hiyo sio 44.7 tena, inakuwa 45. Sasa nikuulize, yani maana yake ni makadirio ya kwamba hicho kirusi kilipobadilika, uwezekano wa mtu aliyekwisha chomwa chanjo kufa ni watu 45 kwenye 100. Ikiua watu 45 kati ya 100 wanakufa na chanjo zao full dose. Hivi unaelewa kwamba yani hata wangekuwa wanakufa wawili bado tungesema chanjo inatiliwa shaka, sio imara sana. Wakifa 45 karibu nusu ndio kabisa ni takataka, sio dawa. Sema takataka. Pote mbali, takataka. Sasa hao walitajwa ambao walikuwa wamefanyaje? Wamechoma furu. Sasa wanachokifanya watu hawapendi ukweli, watu hawapendi ukweli. Anakuja anasema asilimia kubwa aliyokufa alikuwa tayari ni wazee. Unaona? Asilimia kubwa aliyokufa walikuwa na magonjwa mengine. Asilimia kubwa sio walikuwa na magonjwa hatarishi. Yaani lengo hili kujaribu kutetea kwamba chanjo inafanyaje, inafanya kazi wakati vitu viko wazi. Lengo la chanjo maana hata kama na figo yangu, mbona nilikuwa sijafa? Maanake kama ni kweli nilikuwa na figo ina matatizo, ikaja na corona na tiba ya corona tayari, corona imekuta tayari tiba imeshaingia au kinga imeshaingia. Maanake nilipaswa kutosikia hata kama imeingia yani. Kwa sababu kabla corona haijazaliwa duniani miaka 2 iliyopita watu walikuwa na pressure yake anaishi nayo mwaka 15. Sukari yake anaishi mwaka 20 sasa. Sio kama unaelewa kusema. Sasa utakuja kujisingizia corona kwamba imemuua mtu. Corona imemuua mtu kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikuwa na ugonjwa mwingine. Sio sababu yani haina mashiko. Asilimia kubwa ya wataalamu wa afya wasemi ukweli kwa sababu wanalinda afya, wanalinda ajira, wanalinda vibarua, na wengi wana hofu tu ya kisichokuwepo. Unaweza ukachukuliwa hatua na nani? Sijui, lakini naogopa. Unaogopa nini? Bali wahoga na wasioamini sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mungu, dhambi ya uoga ni sawa na uzinzi na uchawi na kila kitu. Uoga ni dhambi kama dhambi nyingine. Mungu amesema waoga sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mimi niende, yani nimekataa uzinzi, toto zilikuwepo, niende motoni kwa sababu ya uoga? Wewe mimi ni mpumbavu kiasi hicho. Bia zilikuwepo, nasikia watu wanazisifia bia gambe, sijawahi kuonja. Si bora ninywe tu niende motoni vizuri. Niende motoni kwa sababu ya kufikiri vizuri. Yaani niogope kusema ambacho nakielewa nakiona. Kwa sababu nitachukuliwa hatua, ABC tafutwa. Ikifutwa tunasalia nyumbani. Amen. Zoni zinaendelea. Amen. Amen. Nani anazuia mtu asisali nyumbani? Nisikilizeni watu. Tunapaswa kuwa wa kweli. Kati ya vitu vinavyosababisha hii nchi isipige hatua ni kwa sababu watu wengi wenye nafasi ya kusema ukweli hawasemi ukweli. Watu wengi ambao wanapaswa kuwajibika hawajibiki kwa sababu ya hofu. Kwa mfano, watu ambao walikuwa wakati wa Magufuli wanasema hey, ndio baba, sasa hivi wote ndio mama. Yaani vinyonga. Wamebaki wachache ambao walikuwa wanasema tunaomba kwa ajili ya corona itaondoka, na kina Gwajima hao wanasumbuliwa sasa. Kwa sababu msimamo wako ulikuwa ni huo huo. Tangu Rais Magufuli akiwa hajaondoka duniani, yeye aliomba barua, alituma barua kwa waziri mkuu, ninaomba unipe ruhusa niombee wagonjwa wa nini? Wa corona, niende wodi wodi moja baada ya nyingine. Wakasema hili swala ni la kiafya, hatuwezi kusema wewe ukafanye. Si unaelewa? Sasa hivi anaposema Mungu alituvusha, usijaribu kusema anapotosha. Anapotosha wapi wakati ndio msimamo wake tangia huko? Anayepotosha ni waziri wa afya na msaidizi wake ambao wakati wao wakasema piga nyungu, piga nyungu. Hey. Fanya mazoezi eh. Haya kunywa, nani alisema mimi sinywi? Ah, nakunywa ona. Ndio wapotoshaji. Uliweka wapi sayansi wakati ule? Uliweka wapi utaalamu? Kwa sababu hawakwenda, unafikiri basi baada ya Rais Magufuli kufa walikwenda wakasomea kozi ya corona? Hawakwenda, ni akili zile zile zilizokuwa zinakataa chanjo ndio hizi zinatuambia sasa kapokeeni. Ndio maana ni ngumu hao watu kuweza kushawishi wa Tanzania. Wangesema tubadilishe mawaziri au feri askoa wote, weka wapya, alafu wale waje waseme chanjo. Watu wangesema ah, okay, watakuwa wanajua. Yaani wewe niambie sasa hivi ni jioni, baada ya nusu saa niambie nafikiri kumepambazuka. Nitakuelewa wapi? Nilikuwa nazungumzia upande wa ulinzi wa Mungu. Ulinzi, Mungu amejitolea kufanya nini? Kutulinda. Atakayepata madhara ni aliyeamua kutoka nje ya ulinzi wa Mungu, aliyeamua kutoka nje.
Kama ambavyo Mungu maandiko yanasema atakufunika chini ya mbawa.
Amen.
Yaani mfano, lengo la kutumia huo mfano sio kwamba Mungu amekaa kama kuku. Ni lengo la kuonyesha kwamba nikitumia lugha ambayo mwanadamu ataelewa kwamba kama vile ambavyo kifaranga huwa kiko salama kama akijajitoa chini ya ulinzi wa mama, ndivyo ambavyo mwanadamu asipojitoa nje ya uwepo wa Mungu atakuwa salama. Yaani ndio maana yake tu. Kwa hiyo unapokwenda kutenda dhambi sio kwa sababu usiseme tu Yesu akarudi nitakwenda motoni. Uwaze pia umeruhusu kushambuliwa na vingine vyote. Kwa hiyo usitende dhambi kwa sababu unaogopa moto. Usitende dhambi kwa sababu hutaki kupoteza uwepo wa Mungu na ukajikuta sasa umekaa eneo la wazi la kunyakuliwa na chochote. Umeelewa vizuri?
Amen.
Umeelewa vizuri? Mungu amejieleza sehemu nyingi ya kwamba yeye atawalinda watu. Atawalinda watu. Zekaria 2:5. Zekaria 2:5. Anasema mimi nitakuwa ukuta wa moto kuwazunguka. Ukuta wa moto, sema ukuta wa moto. Yaani hata Mungu angesema hata nitakuwa ukuta wa tofali bado ni ukuta. Na nani atambomoa Mungu aingie ndani? Lakini Mungu mpaka ameona sasa hamtaamini. Sasa akabidi aongeze makali, ukuta wa nini? Kwa sababu wa matofali mtasema wataubomoa. Haya basi wa moto.
Sawa kabisa.
Uzito ule ule, ugumu ule ule, bado unawaka moto. Maana hata kupanda uwezi. Mungu anasema atakuwa ukuta wa nini? Zekaria 2:5. Si sawa? Alafu atakuwa utukufu ndani yao. Alafu mstari wa 8. Zekaria hiyo 2 mstari wa 8 anasema awagusae ninyi aigusa mboni ya jicho langu. Sasa kwa nini anatumia mifano hai? Kugusa mboni ya jicho. Mimi nikuulize, hata wewe ungekuwa ni mstaarabu kiasi gani, mtu anakusukuma huko kwingine kote, hivi wewe una shida gani? Akuguse jichoni. Akuguse jichoni.
I see.
Uone. Jichoni hapaguswi. Kwa anaposema wagusae ninyi aigusa mboni ya jicho langu, maana yake asiyejipenda waguse.
Mm.
Ndio maana ya hiyo sentence. Kwa hiyo ukisoma Biblia usome kama gazeti ukakariri tu, anigusae mimi, agusa mboni ya jicho. Yaani maana yake Mungu anasema akuguse mtu ni muoneshe. Ndio maana yake rahisi. Sasa Mungu amejicommit kwa level hiyo. Mimi utaniambia kuna mchawi anaweza akakuroga. Najua siku hizi wanaiba nguo za ndani, wanakusababisha usizae. Nguo ya ndani angekuwa amekuiba hadi wewe.
Sawa.
Unaongelea habari za kuibiwa nguo ya ndani usizae.
Mm.
Nimeota mama fulani ananipa chakula kwenye ndoto. Ukiamka asubuhi kamshukuru. Asante kwa sababu umeona nina njaa sana. Eti mtumishi, kuota unakula vitu kwenye ndoto ina maana gani? Unaanza kuulizia vitu gani? Biblia inasema mtakula, sio mtaota. Mtakula vya kufisha. Imradi tu auri kwa makusudi, yani kwamba mtu anataka kutegea, ukaenda kwake kuwekea sumu, ukagonga menu, ukamshukuru Bwana, ukapiga, hautakufa. Sasa kwenye ndoto hakuna tauhalisia. Naongea na mtu huyo, ni Mungu amesema atakulinda.
Amen.
Haya, ukiondoa Mungu bado kasema yeye kama yeye atakulinda. Haya, bado amesema nguvu zake. Unajua nguvu za Mungu sio Mungu.
Sawa kabisa.
Sio kama watu mnafahamu. Nguvu za Mungu sio Mungu. Yaani sawa kusema hivi, maneno yangu ni Dickson. Dickson sio maneno yake. Dickson maneno ni sehemu ndogo ya Dickson, kwa sababu nikisema sentensi moja sio kwamba ndio yote nilionayo.
Sawa kabisa.
Kwa kusema nguvu za Mungu sio Mungu, yaani maana yake ni sehemu ndogo ya uwezo wake.
Hallelujah.
Sasa maandiko yanasema hata nguvu za Mungu zinalinda watu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Maandiko yanasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mnalindwa na kitu gani? Yaani maana hata Mungu akasema mimi Dickson sitakusindikiza, nguvu zangu zitakusindikiza, bado uko salama.
Sawa kabisa.
Yaani mimi Dickson na mambo mengi ya kufanya, Mungu ananiambia kwa mfano. Kwa hiyo kama sitakuwepo hiyo wiki utakayokuwa unahubiri, ila nguvu zangu zitakuwa na wewe. Basi ni yale yale tu. Ni yale yale. Kwa sababu nguvu za Mungu bado ni kubwa kuliko nguvu za shetani. Bado nguvu za Mungu ni kubwa kuliko nguvu za wauaji. Nguvu za Mungu ni nguvu kubwa kuliko nguvu ya sumu.
Amen.
Nguvu za Mungu ni nguvu kubwa kuliko uchawi.
Amen.
So si bado ni yale yale, bado uko salama tu.
Amen.
Sasa tofautisha Mungu. Mungu amesema atakulinda mwenyewe na bado amesema bado hadi nguvu zake zitakulinda. Si bado uko salama?
Ndio.
Yesu alikuwa anajua kuhusu nguvu za Mungu zinazomzunguka na kumlinda, kiasi kwamba alipomuuliza, walipokuja kumkamata, aliwauliza mnamtafuta nani?
Wakajibu akasemaje? Tunamtafuta Yesu. Akasema ni mimi. Nguvu za Mungu ambazo zinamlinda zikasema wewe ndio wewe umesema, lakini sisi tumepewa assignment. Yaani sikilize, nguvu za Mungu hazijui ambacho Baba anajua. Baba anajua kwamba Yesu lazima afe, ni mwana kondoo. Nguvu za Mungu hazijui kwamba Yesu lazima afe. Kazi yake ni kwamba mlindeni mpaka siku atakapokuwa tayari. Kwa hiyo mradi zenyewe kazi yake ni mlindeni Yesu, mlindeni Yesu, mlindeni Yesu, mlindeni Yesu. Imradi ile assignment ya kumlinda Yesu inafanywa na nguvu za Mungu. Alafu mapenzi ya Baba ni Yesu afe. Sasa nguvu za Mungu hazijui Yesu anapaswa kufa. Yesu ndiye anayejua anapaswa kufa na muda umefika, yeye ameshajua. Ila nguvu za Mungu hazina taarifa.
Sawa kabisa.
Matokeo yake aliposema ni mimi, wakasema tunakuja kukamata biashara. Nguvu za Mungu zimeshawararua chini. Hey, wakainuka tena, jamani, mnamtafuta nani? Yesu ni mimi. Wakaja kukamata chari, nguvu za Mungu sio Yesu wala sio nani, nguvu za Mungu. Unaweza kuelewa nguvu iliyoko ndani, nguvu za Mungu ni kubwa kiasi gani?
Amen.
Ili kuweza kuvunja ule ukuta wa nguvu za Mungu, Yesu alibadilisha mwenyewe kwa maneno, akasema sasa ni saa ya giza na ya utendaji wa Ibilisi, ninaruhusu nikamateni.
Sawa.
Kwa hiyo anayelindwa mwenyewe amejitoa nje ya ulinzi, ndio maana aliweza kumkamata. Nje hapo haiwezekani. Siku ile nilikuwa nafundisha kuhusu chanjo ya COVID ni utekelezaji wa 6:6 kwenye matendo. Kama unakumbuka watu waliangalia ile video. Kule mwishoni si nilionyesha mfano mdogo wa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazijui kwamba ilikuwa ni somo au nini, ni mshirika au sio mshirika. Si walikuja kunikamata wale washirika wangu? Mliwaona? Hazikujua wamejaa Roho Mtakatifu au hawajajaa. Chari chari chari, akina Wilbert kidogo afe. Aliamka kama gogo. Bu. Sema nguvu za Mungu. Sema tunalindwa na nguvu za Mungu. Haya, nguvu za Mungu. Bado ukiondoa nguvu za Mungu, ulinzi namba 3 unalindwa na malaika. Unalindwa na malaika. Unalindwa na malaika. Unalindwa na malaika. Yaani mtu aliyeokoka hapaswi kuwa hata na chembe ya hofu. Eti usiku umelala nyumba peke yako, nyumba nzima kubwa, unasema acha nisiongee. Acha nipunguze sauti, nisitikisike. Ukitaka kuchukua kitu unanyosha mguu wako, unachukulia hapa. Wasije akasikia nje. Yaani uoga ni mbaya ujue. Mwingine analala amewasha taa zote, mwingine anazima kabisa. Mwingine hata kitandani hataki, analala uvunguni. We. Woga. Sasa malaika ni halisi. Hiyo Zaburi ya 91 mstari wa 10 na 11, maandiko yako wazi ya kwamba kwa kuwa Zaburi ya 91 mstari wa 10 na 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake, sio malaika wake, sema zake, sema tena zake, manake wengi kibao. Atakuagizia malaika zake, alafu watakuchukua mikononi mwao, ili usije ukajikwaa mguu, hata usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Aya, Kutoka 23 mstari wa Kutoka 23:20. Kutoka 23:20. Kutoka 23:20, angalia malaika wanavyofanya. Kutoka 23:20. Mungu anasema, tazama nimemtuma malaika wangu atangulie mbele yenu ili afanye nini? Akulinde njiani. Huyo ni malaika mmoja. Kumbuka kule kwenye Zaburi amekwambia atatuagizia malaika zake kibao. Mmoja tu anaweza. Bado ameambiwa malaika zake. Alafu mtu akikaa hapa anasema unajua kama hapa sio pa mchezo, Nyasubi. Nyasubi ni pa kukaa vizuri. Marunga, Marunga pale. Marunga sio mchezo. Sio mchezo wale. Wachawi wa Marunga wanajua ulicho nacho ambacho wewe hujui.
Exactly.
Kila akikuona wanaona tu moto unatembea barabarani, wanashindwa kukwambia. Ndio maana mwingine akijitahidi anasema mama sikuwa si mchawi yenyewe. Yaani hapo amejitahidi kutema nyongo baada ya kuona kwamba sasa kila kitu hakiendi. Kwa hiyo shetani amewafundisha wachawi ya kwamba kila mtu ambaye hawezekani ni mchawi zaidi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo utasikia umeanza kuitwa mchawi wakati hujui hata uchawi unafananaje. Unaweza kusema labda kuna roho ya uchawi imenivaa. Haipo, ni roho ya Mungu imekufanya usiguswe. Kwa hiyo wachawi wanafikiri mchawi, kila mtu ambaye ana nguvu kubwa ni mchawi anayejua ambacho hawajui.
Sawa.
Naona atakuagizia malaika wake hapo. Tazama namtuma, wala uhitaji hata maombi, namtuma, ni kazi yangu. Kutoka 23:20. Aende mbele zako, akulinde katika njia. Na sio tu akulinde, malaika wana kazi nyingine ya kuhakikisha unakwenda mahali hela ilipo, wakupeleke hadi mahali nilipokuandalia, nilipokutengenezea. Yaani mtu ambaye anajua kwamba malaika wana kazi kubwa mbili. Ya kwanza kulinda, ya pili kuhakikisha unapelekwa dili liko wapi, hela iko wapi, wapi kuna fursa ya kupata hela. Malaika kazi yao hiyo. Hapo umeokoka, una hali mbaya ya maisha. Matumizi mabaya ya malaika. Tunatembea barabarani usiku saa 4, ukiona jani inacheza unasubiri watu waje wengine. Kumbe ni mti maskini unaabudu, unainuka. Ni jitu gani? Isije ikawa ni nsiuka. Kumbe sio, ni wewe unaangaliaga yale mamuvi ya kutisha, sasa yameshaingia kichwani, yashakoroga kila kitu. Kwa hiyo ukiona kila kitu unaona kabisa, unaona lile dude. Mapepo yameshajua kabisa huyu ni mshirika wetu. Kwa hiyo hadi miti inakuwa pepo. Ukifika unashangaa ni mti. Tuendelee. Unanisikia vizuri? Haya, Zaburi ya 34 mstari wa 7. Zaburi ya 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya vituo, wakiwalinda wale wamchao na kufanyaje? Na kuwaokoa. Cha kwanza ni kuwalinda, wazunguka, wawe salama. Lakini kama ikatokea labda vita ikawa kali hadi malaika wakashindwa kuitatua, bado inabidi wakuchukue wakimbie na wewe. Sio ukimbie, wakukimbize wao. Wakuokoe, wakutoe eneo la tatizo. Sio, umenisikia vizuri? Hivi tungekuwa tunajua neno la Mungu katika ukweli huu na tunaliamini bila maswali, kuna mtu angekuwa anasema inabidi nikachanjwe maana corona sio mchezo. Yaani pakilazimika malaika watakuhamisha wakuondoe kwenye eneo ambako kuna corona, wakuhamishie kwingine ambako hakuna. Unaweza ukajisikia kumbe nusu dakika 5 zijazo atakuja mtu mwenye corona atakayewaambukiza waliobaki. Unajisikia kama mzigo wa maombi. Ghafla unatoka ukaanza kutembea tembea. Ukirudi unasema fulani alikuja hapa. Ah, kweli eh. Baada ya siku 3 yuko hoi anaumwa corona. Wote hawa wameshaambukizwa. Wewe haukuwepo, umeokolewa na malaika. Sio lazima. Naongea na mtu ndani. Malaika wa Bwana wanazingira wale wamchao. Kama bado unamcha Mungu na hofu ya kweli ya Mungu, unaliogopa neno la Mungu na unaishi kama Mungu alivyosema, uhitaji kuogopa kingine chochote, kwa sababu tiketi ya kuwa na malaika wanaokuzingira na kuokoa ni endapo kweli wewe ni mcha Mungu, ni mwadilifu, hauna ujanja ujanja, ni mwaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu, ni mtu wa haki, una kona kona, ni msema kweli hata kama watu hawapendi. Kuna kijamaa kimoja akasema, unasema ndio unasema ukweli, lakini jiandae utakwenda Ukonga. Nikasema haendi Ukonga mtu, labda mama yako wewe. Pumbavu. Niende Ukonga kwa kusema ukweli? Ukweli siku hizi ni dhambi. Anayepaswa kwenda Ukonga ni anayepotosha. Mimi nasema ukweli. Nasema ukweli ya kwamba Mungu ni mkubwa kuliko chanjo. Sasa shida iko wapi? Kwani kabla ya chanjo haijaja tukuishi? Maana yake Mungu aliyetuza hadi hapo ni mkubwa kuliko chanjo ya miaka 2. Kwani uongo uko wapi? Nimepotosha wapi? Labda wote tuseme kwamba Mungu hayupo, amefariki. Hapo tutaanza kurudi kwenye chanjo sasa. Sababu ni kweli sasa tumaini letu limeondoka. Hatuna pa kushika, inabidi sasa tuishi bila Mungu. Kama ambavyo mtoto aliyezoea baba mwenye uwezo akifariki anakuwa yatima, inabidi sasa aishi kwa hali iliyoko. Sasa Mungu hana mpango wa kufa leo wala kesho. Anaishi hata milele. Sasa nigeuze sasa hivi cha kusema kwa sababu eti mhubiri watakushughulikia akina nani wasiomwogopa Mungu hao? Wakina nani wasiojua kupima katika sentensi zote, kuangalia logic ni ipi na kiini cha ujumbe ni nini? Anatafuta maneno mawili ya kujaribu kunitafuta ili nionekane nimekosea. Naongea na mtu mdani. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ni ukweli, hauwezi ukaondolewa na vitisho. Naongea na mtu. Sasa nisikilize vizuri. Tuko kwa malaika hapo. Tiketi ya kulindwa na malaika wa Zaburi ya 34:7 ni endapo wewe ni mcha, unaishi maisha yasiyo na ujanja ujanja. Watu wengi walioamini Hawa experience ulinzi wa malaika kwa sababu wana maisha ya michanganyo mno. Watu wengi ameokoka sala ya toba, lakini matendo, maisha, tabia kiukweli zinamrudisha Yesu msalabani. Tukiamua kunyosha rura hatutahitaji maombi. Mara mimi sikumbuki mara ya mwisho kuomba kabla sijalala, sikumbuki. Yaani nasema mbele za Mungu atakaye nihukumu siku ya mwisho. Sikumbuki mara ya mwisho maombi ya kwenda kulala, siyakumbuki. Yaani mimi usingizi huwa ninalala ukija. Asubuhi ninaanza na maombi kwa sababu ni ratiba, sio kwa sababu ninashukuru sijafa usingizini. Sina mpango wa kufa usingizini. Hiyo rekodi naiweka wapi? Kwa sababu sikuzaliwa usingizini, nitafiaje usingizini? Hebu nikuulize swali. Mimi nilizaliwa usingizini? Nitafiaje usingizini? Yaani ambako sikupatikana siwezi kufia huko. Mtumishi, kuna wengine wanafia huko, ni wao, sio mimi. Yaani mimi nikilala nalala kwa ujasiri wa Zaburi 4:8. Zaburi 4:8, katika amani nitajilaza na kupata usingizi wangu mara, kwa kuwa wewe Bwana peke yako ndio unijaliaye kuwa salama. Zaburi 4:8, katika amani, sio katika maombi mazito, sio katika maombi ya kuvunja na kuharibu. Amani, unakuwa na raha na uzuri wa Mungu mpaka unasinzia. Kisha kwa saa 11 muda wa maombi. Asante Yesu. Baba, asante kwa kunipa nafasi nyingine. Asante kwa neema ya kuanza siku hii. Sio maombi ndio yakupe usingizi we. Amani ya Yesu iliyoko moyoni ndio inayopaswa kukupa nini? Usingizi. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi wangu mara, kwa kuwa wewe Bwana u pamoja, kwa kuwa wewe Bwana peke yako ndio unijalia kuwa salama. Sasa kwa mimi sikumbuki mara ya mwisho kuomba, yani niwe mwanzoni wakati nimeanza wokovu na utumishi nilikuwa nasikia mafundisho mengi mengi. Mafundisho nayo yanaweza kuharibu mtu. Nikasikia mtumishi mmoja wa Mungu anasema kila nikienda nyumba yote wageni lazima nitakase kitanda, lazima nitakase mashuka, lazima nitakase kile chumba, maana sijui mwenye hoteli anataka nini, sijui aliyelala alikuwa mtu wa namna gani, sijui shetani nini, malaika alishafika kabla hajafika. Yaani mimi nalala kama mweu, yaani nalala vizuri, siwazi chochote. Acha nikupe ushuhuda wa kweli ambao Mungu anajua sidanganyi. Siku moja nilikuwa Mbeya 2007. 2017, sorry, 2017. Nilikuwa nimekwenda chuoni kwa kina Pastor Ibra akiwa bado mwanafunzi kwa ajili ya kufanya huduma chuoni kwao. Hoteli moja inaitwa Moja One. Moja One, eh? Moja One. Nikiwa nimelala chumbani mchana, nakuja kutoka usingizini nakuta chatu amenikunja. Sio ndoto, natoka usingizini nimebanwa na chatu tayari. Chumbani. Chumba kimefungwa, madirisha yamefungwa, ameingiaje sijui. Huu ni ushuhuda wa kweli, ndio maana mimi siogopi lolote. Utanitishia risasi nini? Chatu alinishindwa. Sembuse mtu ambaye analenga shabaha anaweza akakosea. Kidole kikakatika kabla hajanipiga. Ataniambia nini? Mimi nishakufaga, nimerudi na raundi nyingine. Yaani mimi nilipaswa niwe nimekufa tangu 2017. ABC ingebaki tawi moja sasa. Ulipaswa kusikia mchungaji afia chumbani. Nakuja kuzinduka kutoka usingizini, nilikuwa nimejiegesha. Chatu mkubwa alikuwa kama anakonda, yale anakonda. Limenikunja, kichwa kimekaa hapa hivi. Siwezi kukunjua mikono, siwezi kufanya chochote. Sina cha kusema, moyoni nawaza. Nafia hapa. Mke wangu maskini ndio kabisa tumeoana Januari, yeye alikuwa mwezi wa 7, miezi 6 tu ya ndoa. Nakufa. Sina mtoto. ABC kule maskini ndio kanisa ina miezi 8. Yaani kwa ninafia hapa. Wakati nimekaa zangu nimekata tamaa, sijui cha kufanya. Siwezi kuomba, siwezi kukemea. Nyoka mwenyewe anili haraka. Ila akafanikiwa kunikunja. Kama una uamini Mungu yupo, una matatizo yako. Mimi siamini kwa Biblia. Siku ile niliacha kuamini Mungu kwa Biblia, niliamini kwa kuona. But nilitoboka. Ukaja mwanga mkubwa usiokuwa wa kawaida, mwingi. But nilitoboka, ninaona nyoka amekaa kama hapa, hajaona kinachokuja. Nilitoboka.
Mpaka pale tulipokuwa niliona tu vipande vipande, ka kichwa hapo ka nini, kama dakika 5 damu imetapakaa chumbani, kitandani. Alafu kadri muda unavyokwenda damu inakauka kwenye mashuka, kwenye ardhi. Dakika 5 hakuna damu. Wala hakuna. Amesha katoka vipande, nimejionea huo unatakaje? Sio ninaota, ninaona. Utaniambia nini sasa? Na hapo sikuomba, nilikuwa nimejaa zangu mashaka, naona nakufa. Sembuse sasa hivi ninapofahamu mambo yote haya, utanifanya nini? Ndio maana Daudi alifika mara akasema, Bwana ndiye anisaidiaye, mwanadamu atanitenda nini? Wahubiri watu wanaosikia wanaweka mkia huku, ni hawamjui Mungu, wanajua Biblia, wanajua ilivyoandikwa, ila hawajui mwenye maandiko. Yaani maana yake unaishi mwaka, unaelekea mwaka wa 5 wa ziada ambao Mungu alinipa kimiujiza. Utaniambia nini mimi? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anajua kuna wakati ambapo watahitajika wahubiri ambao hawajali lolote, hawaogopi lolote, ndio maana alinitunza niwe hai. Alafu ukitoka hapa na uanze kuingia woga wakati kuna mtu amekupa ushuhuda wa kweli ambao atautolea hata hesabu siku ya mwisho kama ni uongo. Nafikiri mimi sitaki kwenda mbinguni nidanganye ili nipate faida na. Ili nijionyeshe kwamba mimi ni mtu maalum, ni giant sana eti. Jamani, muamini Mungu. Mungu yupo. Mungu anaishi. Mungu ni halisi. Na ile nuru si maana yake ile nuru mimi nishaelewa kwa sababu Bwana ni nuru yangu. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza. Bwana ni nuru. Lakini jina lingine la Yesu, Yesu anaitwa nuru halisi. Ndio jina lingine, Yohana sura ya kwanza mstari wa 8, palikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila. Kwa Yesu nafikiri kama basi tumuite Yesu yeye, tukisema tumuite Baba pia bado ni yale yale. Alikuja chumbani akashughulika na kale katakataka. Wakati mimi sina imani, nimefika mwisho wa akili zangu. Sasa kama ni hivyo, unaogopa nani? Mtu mwenye bunduki? Mtu anayekwenda kuroga tu, anachukua picha tu, anachukua picha, hajakuchukua wewe. Hivi kama ni kuroga kwa picha, sisi ambao tunaweka picha kila sehemu, Facebook ipo, wapi ipo, kila post ina picha, tutakuwa tunapaswa kuwa tumeshakufa kwa sababu sisi ndio picha zetu ziko kila mahali. Eti usiweke picha unaweza akakumaliza. Ni woga, sio imani. Maana yake unatambua uwezo wa shetani kuliko uwezo wa Bwana. Umenisikia vizuri? Nakumbuka Yesu wakati anakuja kukamatwa, kuna askari wake mmoja alikata sikio la mtu. Yesu akasema jamani, akachukua akalirudishia. Akasema ingekuwa ni issue ya kujitetea, ningeweza kumwomba Baba akanitumia vikosi 6,000 vya malaika. Sasa hiyo ni standard ya kawaida ya kila mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu yeyote ana uwezo wa kuomba apewe vikosi 6,000 vya malaika. Kila kikosi ni malaika 12 12. Maana yake ni jumla ya malaika 72,000. Wakati malaika mmoja tu pale tunaona Israeli nzima wanaambiwa nitamtuma malaika wangu atangulie mbeleni. Taifa zima linapewa malaika mmoja na wanawaka atawafikisha. Lakini kwa aliyeokoka ana uwezo wa kupewa malaika 72,000. Alafu mtu umekaa hapa, unajua dunia ya watu ni wabaya, usile ovyo ovyo, watakuondoa. Yaani kinachokuondoa sio wauaji, kinachokuondoa ni kutojua neno. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Sema tena, hewe mjinga, acha ujinga utaishi. Umenisikia vizuri? Sasa baada ya kujua haya yote, unaogopa nini? Eti una sababu ya kuogopa? Weka mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako na wateule wako wa YouTube na kila mahali. Mkono wako mwema uwe juu yao kimaro. Kwa jina la Yesu Kristo nafukuza kila hofu, hofu ya kifo, hofu ya mauti ya kabla ya wakati, hofu ya kuondolewa na wanadamu wauaji na makatili, hofu ya kuuawa kwa sumu, risasi, kunyongwa, kutekwa, hofu yoyote ile naifunga kwa jina la Yesu. Maana hatukupokea roho ya hofu iletayo utumwa, bali tulipokea roho ya Baba ambayo kwa hiyo twalia haba. Hatupokea roho ya hofu, bali tumepokea roho ya nguvu, Na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa jina la Yesu aliye hai, nafukuza kila hofu ya kifo, nafukuza kila mashaka na wasiwasi juu ya nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu. Nafukuza kila kinachotisha watu. Nafukuza korona yenyewe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nafukuza mauti yoyote ya ghafla inayotesa mtu kitandani, anaugua muda mrefu. Mauti inayouguza watu kitandani kwa maumivu makali, na ilaani kwa jina la Yesu, na ilaani kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya mwanakondoo tumeishinda kwa jina la Yesu. Natangaza kama nabii wa Bwana, kama mtu wa sahihi, mtu wa majira haya, sauti ya Mungu kwenye taifa hili. Natangaza kama Bwana aishivyo, hatutaenda chini shimoni kwa jina la Yesu aliye hai. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumesimama na kuinuka. Wao wanataja magari, wanataja farasi, wao wanataja taaluma, wanataja utaalamu, wanataja chanjo, bali sisi tunalitaja jina la Bwana tangu sasa na hata milele. Bwana anatulinda na mabaya yote tangu sasa na hata milele. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi hautakupiga usiku. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu, maana huo ni urithi wako utokao kwa Bwana. Bwana mwenyewe amesema ataukomboa na nguvu ya kaburi, ataukomboa na mauti. Kama mauti ku wapi kushinda kwako? Kwa jina la Yesu utaishi mpaka waone watoto wa wajukuu zako. Kwa jina la Yesu utaishi mpaka Yesu ajapo. Kwa jina la Yesu hautakatizwa katikati, ndoto zako hazitafia njiani, hautaacha watoto yako mayatima, hautaacha kazi yako, huduma yako njiani. Kila jambo ambalo Bwana ameweka moyoni mwako utalitimiza. Hesabu ya siku zako itatimia kwa jina la Yesu aliye hai. Imeandikwa, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa kuwa amelijua jina langu, nitamshibisha kwa wingi wa siku, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Wokovu wa Bwana uwe pamoja nawe kila mahali. Asubuhi Bwana akuokoe na kila hatari. Mchana Bwana akuokoe na kila hatari. Jioni Bwana akuokoe na kila hatari. Usiku Bwana akuokoe na hatari. Uwapo macho au usingizini uwe salama. Uwapo kwenye chombo cha usafiri uwe salama. Uwapo njiani ukitembea, hata kama kuna roho ya mauti ilikuwa inapita, ikukimbie na sio ikukimbilie kwa jina la Yesu. Bwana mwenyewe amesema atakulinda na mabaya yote tangu sasa na hata milele. Bwana mwenyewe amesema atakuwa ukuta wa moto kuzunguka. Pokea ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu. Pokea ukuta wa moto katika jina la Yesu. Pokea ukuta wa moto katika jina la Yesu. Kama vile anavyolinda Yerusalemu kwa milima, ndivyo anavyokuzunguka wewe. Ondoka mahali hapo ukijua hakuna anayeweza kugusa. Nguvu ya giza haipo, falme na mamlaka hazipo. Wakuu wa giza na majeshi ya mapepo wabaya hawawezi kugusa. Wachawi hawawezi, waganga hawawezi, warozi hawawezi, wauaji hawawezi, magonjwa hayawezi, maradhi hayawezi. Kila silaha haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema asante Yesu. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa siku njema.